69 Media exclusive update.
Bwana, kuna video ambayo imeenda mbali ikimuonyesha Kanye West akizungumzia yupi ni mkali kuhusiana na Drake pamoja na Kendrick Lamar, ambayo imeenda mbali kinoma noma. Kila mtu anasema vitu vyake, right? Lakini mchizi Kanye West yeye ameweka facts kuhusiana na who is a GOAT kati ya Drizzy Drake ama Champagne Papi pamoja na Kendrick Lamar, you feel me? So jamaa amesema kwamba Drizzy Drake yeye ni commercial rapper, alafu pia ni rapper ambaye ni best by number, yani ni GOAT by number, lakini Kendrick Lamar yeye ni lyrical rapper ambaye yeye ni rapper ambaye yuko very lyrical, yani ukisikiza ngoma zake na vitu kaa hizo you gotta learn something, you feel me? So hivyo ndo mchizi alivyotoa. So what do you think kuhusiana na beef ya Kendrick Lamar na Drake? Yani wewe kama fans wa Kendrick Lamar ama fans wa Drake, unahisi nani ni GOAT kwenye masuala ya rap music na vitu kaa hizo? Comment hapo chini, toa mawazo yako, afu sitasoma na vitu kaa hizo. So hii ilikuwa ni the trending. So tuende kwenye story ya pili alafu tuweze kumaliza na vitu kaa hizo. So Drake is trending right now, na hii ni kwa sababu ya kuachia 100 gigs ambazo zote unazipata ndani ya website ambayo inaitwa 100 gigs pia. Sasa humu ndani Drake ametuonyesha kuwa kuna BTS, yani behind the scene ya vitu ambavyo hajawahi kuvionyesha sehemu yoyote vile. So 100 gigs ni nini? 100 gigs means 100 gigabytes. So hapo tunaonyesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo Drake hajawahi kushare na sisi but ameamua kushare na sisi. So tumeona kwamba kuna baadhi ya ngoma ambayo record but akauza na vitu kaa hizo, kama ngoma ya mwaka 2018 ya msanii Kanye West ambayo inaitwa Yikes. So hiyo ni ngoma ambayo mchizi alipiga hook alafu akamwachia Kanye West. So hiyo yote ipo kwenye 100 gigs ukiingia kwenye website na vitu kaa hizo, you feel me? So issue nyingine ni behind the scene on how Hotline Bling ilitengenezwa na vitu kaa hizo, na nyimbo kama Jumbo Trucks na vitu kaa hizo. So yo, it's crazy yo. Na sio hivyo tu, jamaa hajaacha bure, ametoa nyimbo tatu kwenye moja kati ya folder ambayo lapatikana kwenye 100 gigs, ambazo nyimbo hizo ni tatu. Okay, so nyimbo ya kwanza inaitwa Isap ambao humo ndani yupo Drake, 21 Savage pamoja na Young Thug, na ya pili inaitwa Blue Green Red ambayo ni ya Drake, na ya tatu na mwisho but last but not least inaitwa Housekeeping Knows ambayo humo ndani yuko Drake pamoja na Latto. So ni nyimbo fulani hivi kali na zinazungumziwa sana sasa hivi. So what do you think? Kwa sababu mi nafikiri kwamba Drake is up to something, kwa sababu kuna beef na Kendrick Lamar ambayo ilikuwa iliendelea na vitu kaa hizo. So what you are thinking kwamba jamaa ameweka beef mbele au ameweka beef nyuma ili aendelee na vitu vyake, cause tunajua kwamba Drake ni mtu wa classic songs na vitu kaa hizo. So yo, tap in, comment kibao hapo chini ili tujue what do you think kuhusiana na 100 gigs ya Drizzy Drake, Champagne Papi na vitu kaa hizo. It's your boy Big Lavish himself, the real Alpha Male in this building, na hii hapa ni the trending ambayo unaiangalia kwenye 69 Media. So yo, we outside yo.
69 Media exclusive update.